Heavenly Breath TV.
Nitaona my family member maybe wale watamkubali Yesu huko. Bwana Yesu apewe sifa. Watu waliokuwa wa karibu sana nitawaona huko. What will matter? Wakati nilikuwa hapa, I had an opportunity ya kuambia Yesu ni Bwana na anaokoa. Niliwaeleza ama sikuwaeleza?
Tueleze.
Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio swali kubwa. Uliwaelezea kuhusu huyu Yesu ama wewe tu mlipiga msene kidogo, kasema wokovu ni wangu? Bwana Yesu apewe sifa. Ni challenging. Ni kwa maana sijui kana kwamba Lazaro kando na kukula makombo kwa tajiri, sijui kama siku moja alipata boldness ya kumface na kumwambia, my brother, there is life after this life. Baada ya maisha haya tunaishi, kuna maisha huko mbele. Na amuelezee what will matter on that time, sio ile mali uko nayo, ni the place you have chosen. Amwambie mahali pale utachagua, hapo ndipo patakuwa mahali pa maana sana wakati ule. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu Yesu hiyo ndiye ametuitia, hajatuita tufanye vitu mingi, ni kufikia watu wote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hii wiki nikasema nao kuna ombi nimeomba Mungu, I want to be encountering with the strangers, na wherever I will meet them nitawapea neno la Mungu. Na hii wiki nikitembea nikapata mtu mmoja mahali kwa kichaka pale, nikampita ule kijana, lakini nikarudi tena, nikasikia nastahili kurudi. Nikarudi nikamsalimia, nikamuuliza mambo kadhaa, nikamwambia mimi natoka mahali fulani, naitwa fulani fulani na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikamuuliza sasa swali, nikamuuliza, can I you ask you an interesting question? Akaniambia yes. Nikamuuliza, umeshasikia habari za Bwana wetu Yesu Kristo? The answer yake ilikuwa ya kushangaza juu aliniambia mimi ni Muislamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo si kumaanisha hamjui, namjua, lakini mimi ni Muislamu. Okay, nikajua hapa sasa niko na kibarua. Nikamuuliza, juu wewe nasikia ni wa kutoka mahali huko, ni wa kutoka pande za kina Omosiko, ni wa kutoka huko Kakamega jamaa. Nikamuuliza sasa, wewe hii habari ya Uislamu ulizaliwa huko ama kuliendaje? Ningetaka kujua history kidogo. Akaniambia baba yangu ni pastor. Nilisikia machozi kumwagika. Akaniambia baba yangu ni pastor. Nikamuuliza sasa hii kitu ilifanyika lini? Akaniambia ni mwezi huu, ni mwaka huu mwezi wa tatu. Ni nini ilikusukuma mpaka ukakuwa Muislamu? Sikuogopa maswali. Akaniambia niliona vile watumishi wa Mungu wanapigana, vile Wakristo wanapigana, sijui. Nikasema sasa can I try the other side nione kutakuwa haji huko nako. Nikamwambia, nikasikia nimepigwa juu niliuliza kumbe sasa ile tunabishana na pastor hapa kuna watu tunatupa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa nikajaribu kumuonyesha hiyo si kweli. Nikamwambia hiyo sio ukweli na hiyo haikuwa sababu ya kukusababisha kabisa. Ni kwa sababu yake moja Bwana wetu Yesu Kristo alikuja ni hiyo. Nikamwambia kwa maana hakuna mtu perfect. Sisi wote tuko kwa safari ya kuelekea mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukaongea, tukakuwa na conversation ya around 30 minutes na yeye. Tukaongea, nashukuru Mungu kwa sababu hata kama jamaa kuokoka kuna mahali nilimugusa. Bwana Yesu apewe sifa. I planted a seed. Na ule jamaa nikamwambia, nikamuuliza tangu hii habari ifanyike umeelezea wazazi?
Hapana. Nikamwambia unaona, nimekukamata na makosa. Hiyo ni miezi ngapi imepita? Huyu Mungu anayekuseparate with your parents, huyu ni Mungu kweli? Sasa nikajaribu kumuongeleza. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamuuliza, mlijuana na huyu Yesu wewe personally? Hapana. Ndio nikaingiza kitu ndani yake. Na jamaa nikamwambia tuombe na tukaomba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilitoka hapo nikisikia vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na saa hiyo hiyo juu ni mahali babaya, hata jamaa mwingine akatokelezea hapo amevaa kofia inakaa namna hii. Nikamuita. Huyu akakataa, akapiga kona. Naye kuenda kupiga kona alikuja na masegera. Nikasema sasa unaona huyu amekataa kusikiza sauti, amekuja na masegera, anasema, anaulizwa ni hao mlikuwa na wao? Anasema anajaribu kusema, akachanganyikiwa. Nikamuuliza mkubwa ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Akasema huyu jamaa amesema ati alikuwa anavuta bangi na watu wengine hapa. Nikamwambia amepita hapa na nimemuita akaenda tu. Kwanza akamtoa kofia hivi akampiga silabu tukiwa hapo. Akasema nyinyi ndio mnazuia watu wasiombe hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Okay, hiyo ilikuwa ni kuonyesha ni lazima tutoke from the comfort zone yenye tumekaa, tuanze kuwitness. Kila mtu unapata mpe neno la Yesu.
Amen.
Kwa maana tutakapofika mbinguni utawaona hawa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine your workmate utawaona. Kama hukuwaeleza, ukiwa pande ile nyingine ndio watakuwa wanasema Minister Karen nitumie tukatone. Na ni vile sijui kama wanaweza kuuliza mbona hukutuambia sasa ile tulikuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikuwa tunasikia umeokoka lakini hukutueleza hii maneno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waeleze mpaka wakubali ama wakatae. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tutasoma kwanza the Act of Apostles 1 mstari ule wa 8. 1 mstari ni ule wa 8. Tumefika pale. Kama umefika sema amen.
Amen.
Biblia inasema, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be my witnesses in Jerusalem and all Judea and Samaria and to the head of the earth. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapa Yesu anaambia wale mitume, ukasoma mstari wa 4 huko, ndipo anawaambia wasiondoke Jerusalem mpaka nguvu ikuje ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
So anawaambia na mtanishuhudia nyinyi katika Samaria. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Judea na kila mahali pote duniani. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Kumaanisha ya kwamba kama Yesu alikuwa anasema ati mitume watashuhudia mpaka duniani kote, unajua hapo tunaweza sema Yesu ni kama anaweza kuwa mwongo kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa maana hawa watu wangeweza aje kufika dunia yote, wakuje Kenya, waende kila mahali. Unaona, na wakati ule by the way hata hakukuwa ndege, hakukuwa sijui nini vitu ya kutembea haraka. So ni kumaanisha hii habari ilikuwa a prophetic.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huu ni unabii anatoa kupitia hawa, anawaambia hii habari mtawapasa watu. Na hawa watu watachukua hiyo habari wapase wengine. Hawa nao wachukue wapase wengine. Waendelee hivyo mpaka dunia yote ihubiriwe.
Amen.
Habari ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa wewe wakati ule ulipokea hii habari ya Bwana wetu Yesu Kristo, manake kuna siku moja ambayo ulikata kauli. Mimi sijui ni wakati mgani na sijui ni nani alitumika. Juu watu wanaokoka kwa njia tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna ile njia ilikufanya wewe ukafika mahali ulipo saa hizi.
Wewe umechukua hatua gani kwa maisha yako? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umechukua hatua ambayo mitume waliambiwa, ama uliichukua ukakaa nayo? Tunaoga, tunakuja Jumapili kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiwa smart, alafu tunarudi. Tukirudi kule, kuanzia kesho hakuna kitu hauwezi ukafanya. You can do anything. Na unajua, wacha nikuambie, kuhubiri kwetu sisi hata sio kuongea kwa maneno sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuhubiri kwetu sisi, kama ukasoma neno la Bwana utaona Peter, First Peter 3 mstari wa kwanza pale, utapata wamama wanaelezwa ya kwamba kuhubiri kwenu sio sana kwa wazee wenu. Wanaambiwa ile kuhubiri sana kukuja kuambia wazee Yesu amesema, sio sana wazee wenu ambao hawajaokoka. Wanaambiwa your behavior. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vile mtabehave kwa hawa wazee itawafanya wakombolewe.
Amen.
Watasema there is God. Kama huyu ni mke wangu, huyu ana vile amekuwa na saa hizi vile naona ana behave, kunaye Mungu.
Yes.
Na hiyo mstari haiongei kuhusu wamama peke yake. In both side, ni venye tu alitumia wamama wa kwanza. Hata wazee ni hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa sisi huwa tunafanya nini? Jirani huyo wako hahitaji neno la Yesu sana wewe, anahitaji kwako tabia. Tabia tu. Tabia. Automatically akuulize unaenda kanisa wapi? Lakini kwa sababu wakikuja skati wagongane na wewe uko hapo pia unakuja yako. Sasa that why hata ukienda kunena neno wanakuuliza Kanyari, sijui Kanyari. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui unatuambia Mackenzie sijui. Lakini kuna venye unaweza ukabehave hata your surrounding ubehave hapo mahali unakuanga, watu waanze kumpokea Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waanze kupokea Yesu hata bila ya kuhubiri. Kwanza wakisikia utahubiri, wanakuja mbio wasikize neno la Bwana. Mimi nashukuru Mungu, kuna wakati tukiwa na pastor, tulikuwa Pastor Siome, kuna wakati tulifanya kazi kampuni moja na yeye, na pale kuna wakati kulikuwa kunaingia Cassius, hata wakati mwingine 183 people, na si watu mchezo. Hapo hakuna kitu haikuanga hapo. Pastor Siome anajua, si bangi, si tumbaku, si nini. Kazi tulikuwa tunafanya haikuwa mzuri sana ya kueleza sana. Kwa hivyo ilikuwa kazi yenye kila mtu anaingia tu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mahali pale tuliweza kujitenga mandugu kadhaa pale, na tukawa tunahubiri injili asubuhi kila siku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tunawaeleza siku moja mtatutafuta hapa mtatukosa. Na Pastor Siome ni mshuhuda. Isipokuwa tu wale walikuwa na mchezo. Kwa wale tulikuwa tunahubiri na watu, kuna wenye walikuwa na mzaha na hata watu walikuwa wanawaeleza live na tunasikia, lakini vile walikuwa wandugu, tunasema tu acha tuendelee. Pastor Siome alijua. Hao majamaa tuliwaacha hapo. Pastor Siome alichomoka, nikachomoka, kila mtu akachomoka, wakaachwa pale. Wakakaa pale, kampuni ikafungwa wakiwa hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Na walikuwa wamoja wa wale tulikuwa tunawaambia wengine, mnajua mtatutafuta hapa mtukose. Sasa hao wakitutafuta wakitukosa, walikuwa wanapata wenzetu hapo wengine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Stand firm. Bwana Yesu apewe sifa. Simama imara. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Simama imara umshuhudie Yesu. Huyu Yesu mpe kwa huyo mtu mgeni ambayo hamjui. Mimi nilishangazwa na mtu mmoja ati yeye anasema, mimi kabla nitoke kwa nyumba yangu ama nikiwa na safari ya kuenda na ndege, huwa naombea mtu mwenye atakaa next to me.
Namuombea kabisa na ninasema Mungu, huyo mtu nitapata hapo, huyo wasa akalipokee neno lako. Kama hajaokoka, mupe neema ya kunisikiza. Kama ameokoka, wacha nimtie moyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha nimtie moyo aweze kufikia watu wengine wengi, kwa maana hiyo ndio kazi Bwana ametupea. Bwana angetaka nifikie watu 10, wewe ufikie 10, mwingine afikie 10, mwingine afikie 10. Kwa hiyo wiki tuseme kila mtu amefikia mioyo 10 10 hapa. Hiyo ingekuwa mioyo ngapi? Hiyo si namba nzuri Lakini sasa kwa hii wiki nani ameshuhudia watu, wacha wale ya kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana ndugu.
Sana.
Yaani mtu ambaye hajaokoka ukamuona, ukamhurumia, ukasema sitaki huyu jamaa aende jehanamu. Kama ataenda jehanamu, wacha aende akiwa amenisikiza. Nani ameshuhudia watu wawili ama moja? Wawili ama moja. Umesema sasa huyu jamaa sitaki aende jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si imekuja kuchallenge anyone, lakini imekuja kusema tuamuke pamoja na mimi.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Tuamuke tufikie watu ambayo wako pale nje, kwa maana hiyo ndiyo kusudi kubwa ya Mungu kutuweka hapa duniani. Unajua, kama ninangojea crusade ifanywe ndio niende nikahubiri, siko kwa njia ambayo Yesu alitaka nikwende. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama nangojea crusade ipangwe ama kama nangojea mpaka Pastor Siome na Munene pale tusikane ndio tuingie mahali, ndio sasa ndio tuko watatu tunatiana moyo sasa tufikie watu, bado siko kwa ile njia Yesu aliniitia. Hii life it is you come out na ubiri Injili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kwa maana watu wengi kwa nini hawatoki nje kuhubiri Injili? Watu wengine wanaogopa nini? Sasa nikihubiri au mtu ataniambia nini? Bwana Yesu apewe sifa. Wanaogopa. Wengine wanaogopa kuaibika kwa sababu ya Yesu. Na Biblia inasema ukiaibika kwa sababu yake, na yeye pia atakuaibikia mbele za Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, ile kitu uko sure nayo. Kai, wakati una graduate, Minister Karen, wakati ulimaliza kosi ya ualimu, ati sasa ni graduation. Yaani ati ulikuwa unajipisha kwa watu wasione ukigraduate. Eh? Si ulichomoka?
Yes.
Na pia unataka unajua alikuwa msichana, na usichana lazima pia usichana ikuwe pale kidogo. Sio kama saa hii. Lazima pia usichana angetaka ionekane. Pia kwanza anavaa kiatu kenye katasema kan pia ngao nione iende vizuri. Ionekane vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Lakini sasa sisi tunaaibikia kai mfalme wa wafalme ambaye anasema mahali anatuandalia tutakanyaga dhahabu. Tutakuwa tunakaa mahali ati barabara za huko ni dhahabu, kuta ni dhahabu, lakini tunamwaibikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wengi kitu wanaogopa ni aibu. Eh? Tusome First Peter 4. Mwanane ukifika hapo nisomee mstari wa 14.
Waraka wa kwanza wa Petro kifungu cha 4 mstari ni wa 14. Neno nasema hivi. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri kwenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia.
Amen.
Amen.
Mkilaumiwa kwa sababu ya
jina la Yesu Kristo,
utukufu wa Mungu utafanya nini?
Utawakalia.
Sasa watu wengi wanajaribu kuaibikia ili jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili hali Biblia inatuambia ili jina la Yesu kuaibika juu yake ni ushindi.
Ni ushindi gani? Kuna utukufu unang'aa juu yangu.
Mm.
Kuna utukufu wa Roho Mtakatifu unang'aa juu yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni nani utukufu wa Roho Mtakatifu unaweza ng'aa juu yake na watu wakampuuza? Inawezekana?
Ah.
Hiyo utukufu ya Roho wa Bwana wetu Yesu Kristo kung'aa juu ya maisha yetu itang'aa wakati tutatoka nje tushuhudie jina lake.
Mm.
Tukishuhudia jina lake ndipo utukufu unaendelea kuking'aa. Tunapozidi kushuhudia ndipo utukufu unang'aa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini tukikaa tu hivi, ni kukaa tu, tutakaa tufike mbinguni, muambiwe sawa, mmefika, lakini mmenifeli. Hebu bosi wako akikwambia ni sawa, tumefanya kazi na wewe hii miaka 3, lakini umenifeli. Yaani anakulaumu kwa mwanguko wa kampuni. Umenifeli Martin, umenifeli. Nilikuwa nakutrust sana Martin, lakini sasa umeniangusha. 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 Na ulikuwa na opportunity ya kufanyia hiyo kampuni kampeni, yaani kwa vyovyote vile iwe ni skills, Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Lakini ukaamua wacha tu ianguke. Anakuambia umenifeli. Umenifeli. Umenifeli Martin. Ama mtu anakuachia mifugo yake, unastahili uwape dawa, hujawapa dawa, wamekufa. Sababu ya wamekufa ni dawa wanakunywa. Ni dawa hawajakunywa.
Mm.
Anakuambia Martin, umenifeli. You have totally failed me. Na umeniletea hasara kubwa. Hawa mifugo wote wamekufa juu hujawapa dawa, na dawa ndio hii. Si tunanunua iko hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Hivyo ndivyo tutafika tuambiwe hivyo kama hatutaamka tufanye kazi.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukufika tutafika. Biblia haijasema hatutafika, lakini kuna utukufu hatutakuwa nayo. Kwa hiyo nafikiri hiyo utukufu venye hatuna, si kutakuwa na swali.
Yes.
Kwa nini wewe Martin hujang'aa? Wakati unaona kuna watu wengine wanang'aa kama nyota. Lazima ni kwa nini Martin hujang'aa? Kuna kitu.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kutakuwa swali. Si tuepukane na haya maswali.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Tufike tu mbinguni tuambiwe well done my son, you have tried. Yaani hata kama utaambiwa umeweza sana, aseme at least you have tried. You have tried. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu ukizunguka hivi mkono wa kushoto kuna wandugu kama 100, wengine sijui wangapi. Na kuna wengine duniani bado hawajakuja, unaambiwa hata wale wandugu wananiabudu bana, ni kazi yako.
Mm.
Ushafika lakini unaelezwa. Yaani imagine unafika mbinguni, unaambiwa hebu angalia huko duniani. Kuna mtu unaona mmoja watu wanakomplain juu yako kwanza. Wanauliza huyu mtu kweli alikuwa ameokoka? Na juu mimi umejipanga siku za mwisho ukafika. Sasa wanasema huyu, hao watu wanasema hata huko umeokoka, sikiza. Angalia dunia yote. Biblia inasema wale wa pande ile ni kama wanaonanga, sisi ndio hatuoni. Wanaweza kuwa sifa.
Mm.
Si tufanye kazi saa hizi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mimi unajua nimeamua kuamka. Mimi nimeamua kuamka. Mimi sitawahi kaa hata na mtu stranger hivi nikose kumuuliza habari za Yesu pastor. Lazima nitamuuliza. Si anichape. Unajua kuchapwa ni Biblia hapa ndio inatuambia ukichapwa kwa sababu ya Yesu, utukufu wa Roho unakukalia.
Yes.
Haleluya.
Mm.
Unazidi kung'aa yani. Haleluya.
Mm.
Kwa hivyo ni kumaanisha bado hiyo ni ushindi. Na kuna mahali Biblia ina rekodi inasema mitume, I think out of Apostles 4 or 5. Biblia inasema ya kwamba ati walipochapwa walitoka bado wakifurahi sana. Wakasema haleluya, tumechapwa kwa sababu ya Yesu. Watu wakaona wakifurahi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise God.
Hallelujah.
Hey, mimi sasa Naomba Mungu anisaidie. Haleluya. Luka 6 mstari ni ule wa 22, 23. Tusomee hapo James.
6, 22, 23. Tunasoma Luka kifungu ni cha 6 mstari ni wa 22, 23. Neno linasema hivi: heri nyinyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. 3:23 nasema, furahini siku ile kwa kurukaruka, kwa kuwa tazama thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbuka anasema hivi, sababu kubwa inatufanya tusitoke nje na tukashuhudie huyu Yesu ni aibu, ambao ni aibu Na tunaogopa watu wanatuchukulia aje. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inasema ni heri nyinyi ambao watawatukana na kuwatupa nje kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na Biblia inasema ati thawabu yenu itakuwa kubwa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Thawabu yenu itakuwa kubwa mbinguni. Mpendwa, acha nikwambie, kuna mtu mmoja alisora tu chart, akaandika habari za Yesu akasema, moja ni kukubaliwa, ingine ni kupanda mbegu na ingine ni kukubaliwa. Yaani akasema wakati tunahubiria watu, number one, tunakuwa accepted, wakati mwingine tunakuwa rejected, na wakati mwingine tunaplant seed. Sasa alipoandika kwa ile chart yake akasema ati hii kukataliwa aliandika ilikuwa mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi zingine akaandika zilikuwa nzuri. Lakini akarudi akabadilisha tena akasema zote zilikuwa nzuri nzuri, ni kwa sababu hata hii ya kukataliwa kuna thawabu mbinguni. Akasema yote ni nzuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So every situation inakupata ukiwa unapeana neno la Bwana, it is good. Kwa sababu iko na thawabu kule mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kwa maana kule mbinguni kuna kipawa chako kiko pale, ni kwa sababu ya ile kazi unafanya na unakataliwa. Sasa Biblia inasema hapa, heri nyinyi mnaokataliwa kwa ajili ya jina langu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakilitupa jina lenu nje ovyo tu. Na mitume walifanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama mitume walifanya hivyo na sisi hatufanyi hivyo, ni kumaanisha Yesu ambaye tunamfuata na Yesu ambaye mitume walifuata ni kama wameanza kuwa Yesu wawili. Kwa maana habari za vita ni kwamba alimfuata Kristo mpaka akasulubishwa na akawaambia, mimi usinisulubishe kama yeye, wacha kichwa yangu iangalie chini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakina John walihubiri habari za Yesu mpaka wakasemshwa na nyungu. Haleluya. Stefano anapigwa na mawe bado akisema Yesu ni Bwana.
Yes.
Na anasema sasa huyu Bwana nimesema hata mambo haya mnatenda awasamehe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Paulo mahali pengine mpaka anatolewa nguo, anatandikwa mpaka wanaacha amekufa kwa sababu ya kuwapasa habari za Yesu. Lakini sisi tunaogopa ati watafanya nini? Tutaaibika. Kwanza taifa letu la Kenya Taifa letu la Kenya, taifa letu la Kenya ambayo wanasema Christian ni percentage ngapi?
80.
80. Ati taifa la Kenya, percentage kubwa ya Kenya 80% ni Christian, lakini bado tunaaibika kuhubiri Injili. Na kuna mahali nchi nyingine ambayo population ya kule either 10% or 15 ndio Christian, na bado wanauawa kwa sababu ya kuhubiri Injili ya Yesu. Kama China nilisikia kule wanasoma Biblia, mtu anakaa nayo ikiwa ndani, aikulake ikiwa yani anaichukua na imemorize, kwa sababu kujitokeza nayo hivi hivi utajipata ndani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini unapata wale watu wako na nguvu hata kuliko sisi. Wewe hata ununue Biblia inatoshana hii, ubebange huku kwa barabara, hakuna mtu atakuuliza. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wale watu wako na moto kutuliko. Badala ya sisi tukue ndio tutawaka moto mpaka zile nchi zijue Yesu anatenda mambo makubwa, sikubalie, sifungue mlango wa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni kurelax kwa sababu tuko na nafasi kubwa tumepewa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nani alienda kuhubiri Mombasa akachapwa hapa? Isipokuwa tu mapepo. Ndio mapepo huchapa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeambiwa, by the way, nimeambiwa kuna mhubiri alikuwa anahubiri hata huko hapo Kahawa West kwetu hapo. Ati mahali pale kunaitwa Soweto somewhere hapo. Akiwa kwa jukwaa akapigwa silabu hii na inatoka from nowhere. Mpaka watu wakaona amefanya hivi. Lakini akaendelea kuhubiri Injili. Alipotoka pale akamwambia nimechapwa. Wale wa karibu na yeye akamwambia na nimechapwa. Wakamuuliza ati nimechapwa. Mhubiri mwingine naye kutoka Nakuru akaenda kuhubiri Tiseti. Uwanja ilipotayarishwa, uwanja ikatayarishwa vizuri. Si wanaanza injili leo?
Crusade.
Crusade. Akaenda pale kwa uwanja kuangalia vile uwanja imetengenezwa vizuri. Akitembea tembea pale, kukatokelezea wasee wawili hapo. Wakamuuliza, wewe kijana, nani wamewapea ruhusa ya kuweka vizuizi hapa? Ati akasema, sini tuko na barua ya serikali, tuko na. Akasema hapana, mmetuomba sisi ruhusa. Sisi hata hawa siku natuambia na nani wako chini yetu. Akaambia, juu mko na nini? Ni Mkenya. Sasa, juu mko na nini? Wakamwambia kijana wa Kenya, kijana, tutakurudisha kwenu saa hii. Ati inasemekana walitoa kikapu. Kikapu. Kikapu akamwambia sasa hivi twakutuma kwenu Kenya. Na ile Kiswahili yao. Ilitoa kutuma hivi kwenu. Wakafanya kikapu hivi mara moja, mbili, tatu. Alijipata ameanguka na kufa. Ati akauliza watu, ni wapi hapa nipo? Wakamwambia sina kwani wewe ni Mguruki na wewe nauliza uko wapi? Wewe unaenda wapi? Ai, na kuna mna gani? Bwana Yesu apewe sifa. A little story. Si ati ni siwaambie ati ni nini. Dunia hii tusipohubiri injili ya ukweli ya Yesu Kristo bila mzaha. Bwana Yesu apewe sifa. Ati yule akauliza watu wengine hapo, wakamwambia soma pale, soma pale uone. Ni Nakuru County. Ati akapiga simu akaambia wale wapendwa walikula tiseti, mnikujie na hiyo bagi yangu. Kwa nini? Hii nitawaeleza tu. Tafadhali mnapokuja Kenya mkujie na hiyo bagi yangu. Ati hiyo crusade iliahirishwa. Ilipojulikana vile kumefanyika iliahirishwa, wakasema wacha tuombe tujipange. Wewe Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati tunaleta mzaha kwa hii dunia, kuna mahali ufalme wa giza hauna mzaha. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wewe unaleta mzaha, ukijaribu ati unaangalia watu hivi waangamie au waambie habari za Yesu, upande ule mwingine hapa hawa unaona hapa nimepoint, wanaendelea kuwa convert.
Na pesa na vyovyote vile wanaweza.
Mm. Mm.
Kila kitu wanatumia power imani na kila kitu. Mtu anasilimu alikuwa Muislamu.
Yes.
Lakini sasa wewe the same person mlikuwa mnashinda na yeye huku mueleza habari hizi, amekutana na Muhammad Ali amempea habari za huko, amekubali. Mbona unalalamika? Hakuna kulalamika, fulani amekuwa Muislamu. Usilalamike. Ulimueleza hizi habari za Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Si kuna jamaa mmoja alifanyika Muislamu pale mwenye alitoroka pikipiki kule, unamkumbuka? Tulikuwa tumempea habari za Yesu vizuri kweli. Kwa sababu alifanyika Muislamu kwa sababu wamempea pesa na baadaye akakimbia na pikipiki yao sijui na 80,000. Kwa hivyo huyo alikuwa amefanyika na ujanja hawapole. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nauliza mimi Martin, na nilikuwa kwa ile kampuni, huyu jamaa nimeshawahi kaa na yeye chini nikampea habari za Yesu one by one kabla asilimu.
Mm.
Kwa hivyo nilikuwa nimefeel. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alafu naanza kulalamika, fulani amekuwa Muislamu, ni mapesa wanapewa, wacha wapewe. Wewe umewapea nini?
Mm.
Hujampa pesa, hujampa neno la Mungu. Na unalalamika.
Ni kweli.
Haleluya.
Mm.
Hujampa pesa, hujampa neno la Mungu, hujamwambia anything, lakini unalalamika fulani amekuwa Muislamu. What is your problem?
Mm-hmm.
Mimi hata huyo kijana amekuwa Muislamu wa pastor, nilikuwa na a lot of question hata kwa baba yake ambaye mzazi ni pastor. Although sijaongea sana juu hata mimi niko na watoto. I don't know. Unaweza mpa neno na umpe na umpe. Lakini mimi naamini ukiwafuatisha njia inayofaa vizuri, si rahisi kuondoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa maana tumekuwa na watoto wa Minister Karen hapa, tumekuwa na watoto wa Mama Vita hapa, tumekuwa na watoto wa Tisa Esther hapa, na tumewaona bado wako nyumbani mwa Mungu.
Mm.
Ni kumaanisha ukakaa na wao vizuri, hata kando ya kukua pastor, wacha pastor sasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna venye unaonyesha njia ya Mungu na njia ya ukweli, hawataondoka. Hii kijana huenda ukawa, ninaomba Mungu baba yake asikuwe ni mmoja kati wa pasta ambao walikuwa wanapigana. Kama ndiye alikuwa mmoja wa wale walikuwa wanapigana, wanaambiana hapa ni kwangu.
Mm.
Unajua kuna mwingine pale Kahawa West alibadilisha kanisa ya mtu. Alibadilisha kanisa ya mtu na akasema mimi ndio founder. Na huyu mtu ni Mungu alimnenea akamwambia toka hapa enda ubiri mahali pengine. Kwanza walienda wakilia ndio wameacha kanisa kubwa. Jamaa naye anabaki anabadilisha. Anamwambia huyu ni baba yenu, anawaita baba, baba gani? Hapa ni kwangu hapa. Na akabadilisha ministry.
Mm.
Kama ni vita kama hizo hata wewe. Si hata wewe mtoto wa hawa sasa wawili juu walikuwaruzana. Si unaona wanaweza kuwa na swali?
Mm.
Ni Mungu gani huyu tunahubiri? Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Kwa hivyo ni tutoke nje tuhubiri Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Biblia inasema nini?
Amen.
Hata kama mtakapotukanwa na neno kwa sababu ya neno langu, mtukanwe, muaibishwe, jueni ya kwamba ati dhahabu, yani kuna thawabu yenu mbinguni ni kubwa sana.
Mm. Thawabu. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hata kuhubiri Injili, hata kukutana ndugu, mwambie ndugu, ningetaka nikwambie habari za Yesu. Akwambie toka hapa na uende kabisa. Hiyo ni ushindi kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm.
Siku hiyo uko na kitu mbinguni.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ule mwingine pale unasikia First Peter 4 inasemekana kunao utukufu wa Roho Mtakatifu utakukalia. Ni kwa sababu ya kutukatukanwa hivyo, kuende venye unaendelea tu ukitoka nje ukihubiri Injili, hivyo ndivyo bado unakuwa na confidence ya kufuata watu wengi.
Yes.
Hivyo ndivyo unapata mistari mingi. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Hivyo ndivyo unajua hata kumbe sijui Biblia, ndivyo unajipa challenge, unaanza kusoma Biblia vizuri.
Mm-hmm.
Unawa challenge. Hiyo ni hapo ndipo Biblia inasema Roho wa Bwana atakukalia. Uking'aa nani anaweza kukugusa?
Mm.
Peter aanze kububua hapo leo tumuguse. Ule Peter atakuwa na mkutano Uhuru Park na mimi nitakuwa mmoja kuhudhuria.
Ah.
Sisi tulikuwa tunamhubiria hapa.
Yes.
Nitakuwa wa kwanza kuhudhuria kule mkutano. Tena sitakaa kwa pastors, nitakaa na huku ndani hata ajui kama materi yako hapo.
Juu hawezi kuuzwa.
Mm.
Since the Holy Spirit amesign kwa maisha yake, wewe utampuuza aje?
No.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si tuamke tukang'ae.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Si tuamke tukang'ae jameni.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuamke tukang'ae. Mimi nashindwa ni wapi nitaanza, lakini nimeamua.
Mm.
Hata kwa gari sitakaa na mtu hapa. Mtu anaanza kuniambia mambo ya Gachagua, Kindiki, sijui nani.
Mm.
Atanipa ya Gachagua na Kindiki nani mpe ingine ya Yesu Kristo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio imeenea sana hii wiki imepita. Hii wiki imepita hii ilikuwa ni hiyo.
Mm.
Mm.
Na sasa na Wameru huko hawajalala hizo siku wakisema angalau tumepata kama mwangaza kadogo.
Tumekumbukwa.
Tumekumbukwa na Mungu.
Mungu
No, by the way, of course usiseme naweza sikia vibaya hata mimi Martin.
eh,
Naweza sikia kausuri kadogo.
eh.
Kwa sababu at least kuna kitu tunaitanishwa nayo, lakini hiyo sio zaidi.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna habari za Bwana wetu Yesu
Kristo.
Kwani wewe Minister Karani, ongea mtu kama mtu, ongea ukweli kama mtu.
Mm.
Kwani nataka kuniambia unaweza sikia kiubaya kyote? Hata Alfred Mutua ndiye amekuwa amerudishwa hapa nyuma, hautasikia kiubaya kyote. Utasema lakini at least yenyewe Wakamba ni twale likanoa kidogo.
Mm.
Utasema hivyo. Hiyo ndio ukweli. Lakini sasa hiyo sio ya muhimu kuliko ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Yes. Mm.
Weka masikio yako kidogo, akupe kadogo, uanze kutune hiyo maneno polepole. Unatune maneno polepole mpaka umrudishe wapi? Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Mwanze kuongea mambo ya Yesu.
Mm.
By the way, vitu mingi hata ukipata mtu amevaa kitu fulani, unaweza kumuuliza what is the meaning of this sign? Na conversation ya Yesu Kristo ianze hapo.
Yes, yeah.
Hivyo ndipo mtu anafanyanga. Haleluya. Unaweza wakupe stori zao kwanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu waliamua kutoka nje na kufanya hiyo door to door witnessing, mtu yote watapata huko kwa barabara. Ati kuna kikundi ya vijana sijui walikuwa wanne US, walienda wakaingia nyumba ya kwanza wakafukuzwa. Badala ya kusema sasa habari zote ni nzuri, nyumba ya kwanza wakafukuzwa, nyumba ya pili wakapata hakukuwa mtu, ya tatu ya nne wakafukuzwa, na ya tano sita wakapata hakuna mtu, saba na nane wakafukuzwa. Wakavunjika moyo, wakasema let's try this thing another day. Lakini mmoja wao akasema no, mnajua tuko na thawabu kubwa, tuendelee tupate hii thawabu leo. Ati walipo step to the door
Ya 10.
ya tisa ya 9, walipata jamaa alikuwa amekalia ile gari pochi, ako pale anasoma gazeti. Akiwaongelesha wakamwambia don't waste your time. Wakamuuliza why? Akamwambia when I was in Vietnam I killed people anyway. I could turn my gun, yani aiangalize huko nyuma na suti ta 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 bila kujua nani ana suti. Sasa wakamwambia no, unajua hiyo ni habari ziko hapa duniani ati kuna madhambi ukitenda utasamehewa. Unaona?
Mm.
Sasa wakamwambia no. Walipokuwa wakiongea akamwambia na hii story ya Yesu ningetaka kuijua vizuri. Wakaendelea, wakaendelea. 45 minutes later akampokea Yesu. Akamwambia, nasikia kusoma neno, nasikia kuenda kanisani, na ati akaokoka. Na alikuwa mzee wa miaka sijui 80. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Come out and preach the gospel.
Mm.
Hawakukufa moyo kwa sababu ya kufukuzwa nyumba sijui kama tano na zingine tatu wakapata hakuna mtu.
Na hiyo moja ya tisa wakakubaliwa na mtu akaokoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sihubirie huyo jirani yako, lakini usimhubirie sahihi. After ameona umebadilika kidogo. Sio wote, sijasema sisi ni wabaya. Twende kwanza tu maintain kukaa na watu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ukisaa kaa na wao sasa wapase hizi habari.
Vizuri.
Usikuwa ati unagonga mitungi ya mtu hapo, alafu unamwambia kuja hapa, Bwana Yesu anaokoa. Hawezi kusikiza. Bwana Yesu apewe sifa. Ama mmerusalia maneno mengine hapo. Kama pasta mwingine pale Kangemi alikasirishwa na mtu wa kibanda. Mtu wa kibanda amempa 200, jamaa anangojea senti hapa. Mtu wa kibanda akachukua pesa za customer mwingine akamwambia, "Wewe pastor, na leta pesa yako," na ameshampa 200. Akamwambia, "Si ni senti nangojea." "Wewe pastor mkono, leta pesa yako. Pesa yako nini?" Akakasirika pastor. Akamwambia, "Leta vitu zangu." Kimzamza akachukua akazipanga akazimwaga kwa kibanda. Na amempea mia ngapi?
Mbili.
Pastor naye pastor badala akasirike mwanzo, alikasirika mwisho. Ameshinda vita yote, mwisho mwisho anamwambia kwenda huko sijui. Sasa ile anafanya kwenda huko sijui nini, akigeuka hivi, ndugu aligeuka hivi mkono ikaangukia kwa ndugu mwingine akimwambia Bwana Yesu asifiwe pastor. Bwana Yesu apewe sifa. Unafikiri pastor anaweza weka crusade hapo watu wasikie? Lakini alimwambia sawa, no problem. Na aende, I tell you kuna kitu ingefanyika kwa maisha yake.
Very true.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo number one, kuhubiri kwetu ni sisi wenyewe. Tujihubirie tufike mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Tukisha jihubiria, tuhubirie wengine sasa. Haleluya. Maanake hii kitu unaambia watu na wewe haikubariki ni ya nini?
Hakuna haja.
Haleluya. Kama hii kitu unaambia watu na haikubariki wewe ni ya nini? Paulo anasema na wahubiria, na anasema na utesa mwili wangu mimi ili nikisa kuhubiria watu na mimi nisije nikakataliwa.
Yes.
First Corinthians 9 mstari ni wa 27 mimi. Nikisa kuhubiria wengine nisije nikakataliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tafadhali si tutoke nje. Haleluya.
Yes.
Nani anaona hii wiki inakuja akikuja na mgeni mwenye atakuwa amehubiria? Hebu nione kwa mikono. Hata kama hata kufuata utakuwa umeplant a seed. Tumesema hivi, if you don't plant a seed, maybe you will want a soul. If you will not want a soul, utatukanwa kwa sababu ya hili, na ni utukufu mkubwa kwa maisha yako. Hivyo ndivyo tumesema. Yote tumesema ni kushinda, yote ni usidi. Usidi, usidi, hata nikitukana ni usidi.
Ushindi.
Kwa hivyo nani anaona atapanda mbegu hapa kwa maisha ya mtu ama awina soul hii wiki?
Amen.
Atoke tu ajaribu. Yaani hamjiamini ama mnaenda kwanza kujihubiria kwanza. Ule mwenye anasikia anastahili kujirekebisha, ajirekebishe. Haleluya. Jirekebishe, uambie watu habari ambazo ni zina za kweli. Hapa anaenda kuhubiria mtu habari za mbinguni na anajua wewe ni mserati na uko na mke. Huyu hawezi sikia, atakuuliza na hao wake umeweka wengi. Sasa utajibu aje? Na ule msichana wa fulani tuliona ukinyemelea. Kama ni kijana akuulize na kwa nyumba ya kijana fulani ulikuwa unatafuta nini? Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
So kwanza ni wewe usimame. Huyu Mungu wetu ni mtakatifu, tuwe watakatifu.
Yes.
Utakatifu sasa tuwapase wengine, because the day is coming. Wacha nimalize kwa kusema 100 years to come, 200 years, a million years to come, what will matter to your life, to my life? The place yenye utakuwa ni nini itakuwa inakufurahisha? Because you will be somewhere either in hell or in heaven. Nini itakuwa inakufurahisha ukiwa heaven? Juu naomba sisi wote tukue heaven. Nini itakufurahisha? Kuna kikundi utaona kikipiga sangu huko kikisema Kama si Mr. Atoi hatungeokoka sisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna kikundi kama hicho. Bwana wabariki.
Hallelujah.
Awatendee mema hata kwa kunisikiza.
Amen. Amen.
So ningeomba tusimame kwa miguu yetu tunapo.